Ni ukweli usiopingika kwamba viongozi wengi ambao wanapendwa ni wale ambao wanakaa karibu sana na jamii zao. Yaani ukiachana na issue ambazo wanazifanya kiofisi, basi kuna time huwa wanapata kwa ajili ya kushinda pamoja na jamaa zao na nini. Ile haujiweki sana mimi ni mimi, yani sijui unanielewa. Yes, so hiko ni kitu ambacho tunaona wanafanya baadhi ya viongozi wengi sana hapa nchini Tanzania. Lakini moja kati ya viongozi ambao wanatazamwa zaidi kwenye kushirikiana na wananchi wao pamoja na mambo mengine ni pamoja na DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo. Ukipita kwenye Instagram yake imekuwa sehemu ambayo anajielezea sana yeye namna ambavyo anafanya shughuli zake kwenye, of course, kwenye wilaya yake pale Kisarawe na nini, na vile ambavyo anajichanganya na wananchi, so kinakuwa kitu kikubwa na kizuri sana. Hivi karibuni Jokate ameposti tena picha akiwa pamoja na watoto wa shule, na hiyo mi binafsi imenivutia, na inawezekana hata wewe pia of course unatazama hapo unaweza ukaona namna ambavyo yes Jokate amependeza na hao watoto. Jokate amepost hiyo picha, of course hiyo video wakiwa na watoto wa shule, na akaandika DC na watoto wake, asanteni wanafunzi wa shule ya msingi Mloganzila kwa upendo wenu na mapokezi yenu, nitarudi tena rasmi. Then akasema leo nimeenda kukagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na kutoa maagizo. Akaweka pale hashtag Kisarawe mpya. So hivi ndivyo ambavyo wanafanya Jokate, sio tu kwa wanafunzi bali hata kwa watu wengine tofauti. Tumeona akijumuika kwenye maeneo mbalimbali na of course amekuwa yuko social sana na wananchi mbalimbali. So wewe una mtazamo gani kwenye hiki ambacho unakitazama hapa? Unaweza kutuandikia kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube, like na kucomment, subscribe ili kwa ajili ya kupata taarifa nyingine zinazoendelea kutokea duniani. Hapa ni SNS Headquarter.
Unaona? Hapa sina scarf.
Sema overall sasa skafu. Skafu ya kuhudumia.
Okay.
Hapo ndio na overall.
Nataka niangushe sasa maharage.
Na imejaa sana. Mimi nitataka tupunguze.
Unataka kupunguza eh? Imejaa.
Tuweke sahani nyingine. Tuweke na sahani nyingine.
Ndio imekuwa ndogo.